Ni kwa ajili ya vizazi vinavyokuja, ni kwa ajili ya watu wote ambao watapita kwenye njia hiyo, wewe utakuwa lango lao au ushuhuda wao. Ndio maana leo tunaweza tukasoma habari za mitume kwa sababu walisimama wakawa ushuhuda, na ile hali waliosimama nayo na Mungu wao ilikuwa haina ukomo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kupitia wao kila kizazi kinaendelea kujifunza, kila hatua kwa hatua, kila familia inaendelea kujifunza kutoka kwao hatua kwa hatua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kusimama kwako leo kumebeba fundisho la vizazi vingi, kumebeba elimu ya vizazi vingi. Hakuja kubeba wewe peke yako ili upone, hakuja kubeba wewe peke yako ili usimame kwa namna ambayo unataka kuweza kusimama, lakini ni nafasi ambayo inabeba vizazi vingi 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 vingi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Sasa msingi wetu wa somo nianzie kwenye kitabu kile cha Luka sura ile ya kwanza, kwenye kile kitabu cha Luka sura ile ya kwanza kuanzia mstari ule, nilianzia sura ya kwanza mstari ule wa 20, nilisema 26, lakini nataka nilianzia mstari wa 23 anaposema, ikawa siku zile za huduma yake zilipokuwa zimetimia, akaenda nyumbani kwake. Hata baada ya siku zile, mkewe Elizabeti alichukua mimba, akatawa miezi mitano, akisema, hivi ndivyo alivyonitendea Bwana katika siku zile alizoniangalia ili kuniondolea aibu yangu mbele ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi alikuwa akinena Elizabeth baada ya Mungu kumtendea kupata alichokuwa hawezi kupata. Kaitenike awema hia kasubika evabuka eyasemia. Kile ambacho huwezi kukipata leo kinasimama kama aibu ya kwako. Na ndio maana ni vizuri tu ambapo tupo katika mwezi huu wa sita, mwezi wa taarifa njema, mwezi wa Mungu wa kuachilia majibu ya ukombozi, kukutoa kwenye taarifa mbaya, kukuondoa kwenye aibu, kukuondoa kwenye mateso, kukuondoa kwenye huzuni, kukuondoa kwenye aibu. Sababu mwezi wa sita ni mwezi wa taarifa zilizo njema, zitakazokupatia heshima, lakini zitakazofanya vizazi vingi vijue ya kuwa yuko Mungu aliye hai. Kwa unaposimama kwenye huu mwezi, vizuri pia kuwa makini sana, kwa sababu ndio mwezi ambao huwa unatembea na ujumbe wa Mungu kwa watu wake kwa ajili ya ukombozi, kwa watu wake kwa ajili ya utendaji wa kazi ya Mungu anayokwenda kufanya kwenye familia au kwenye ukoo au kwenye ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema miezi ile baada ya Heli kumaliza shughuli zake za kikuhani kwenye hekalu la Mungu, maandiko yanasema mkewe akatawa miezi mitano. Alipotawa ile miezi mitano, akawa anasema hivi ndivyo alivyonitendea Bwana, na ndivyo ambavyo ananiondolea aibu yangu kwa watu. Bwana Yesu asifiwe. Aibu ile haikuwa kwenye familia ya Zakaria peke yake, lakini ile ilikuwa ni aibu ya taifa. Almasi tena. Na ndio maana anapokosea mchungaji mmoja au nabii mmoja, anapofanya kinyume au anapotenda tofauti, inakuwa aibu ya taifa, haii aibu ya kwake. Kituko anachokifanya kinawadhalilisha wachungaji wote. Kituko anachokifanya kinawadhalilisha manabii wote. Kituko anachokifanya kinawadhalilisha wainjilisti wote. Kwa nini? Kwa sababu aliyetenda jambo hilo linapeleka aibu kwa watu. Bwana Yesu asifiwe. Na mke wa kuhani alipokuwa hazai, kwa watu wake ilikuwa ni aibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ilikuwa ni aibu kwa sababu watu hawa wanapomwangalia wanaona kama Mungu wake hajibu, wanapomwangalia wanaona kama Mungu wake hatendi, Wanapomwangalia wanaona kama Mungu wake hana anachoweza kukifanya. Wanapomwangalia wanaona Mungu wake ameshindwa kumjibu yeye, wapi hawezi kupokea majibu. Na ndio maana kanisa lazima uwe makini sana. Na ndio maana Elizabeth alipoangalia Mungu alivyomjibu, akasema hivi ndivyo ambavyo Bwana amenitendea, ameniondolea aibu yangu kwa watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Manake watu waliishi kwenye aibu, lakini kilichosababishwa ni yeye Elizabeth kutokupokea majibu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wale waliishi kwenye shida, kilichosababisha ni Elizabeth alikaa kwenye neema, lakini neema ambayo ilikuwa ipatii majibu kwa wakati ambao watu walitarajia kuona majibu. Na ndio maana Ukristo wako unapokosa majibu unasababisha aibu kwa watu. Japo wao utaishi kwenye neema, lakini watu wataishi kwenye aibu. Watu watapita kwenye mateso. Hawapiti kwenye mateso kwa sababu wewe ulitaka wapite kwenye mateso. Wanapita kwenye mateso kwa sababu hawayaoni majibu. Bwana Yesu asifiwe. Wanapita kwenye aibu kwa sababu hawayaoni majibu. Na kwa kuwa hawayaoni majibu, si wote wanaoishi katika roho. Watu wengi wanaishi kwa kuona, na kama hakuna kinachoonekana kwenye maisha yako, watu wanashindwa kujifunza. Watu wanashindwa kujifunza. Wanaposhindwa kujifunza, wanaishi maisha yao ya aibu. Ndio maana sema ameniondolea aibu kwa watu. Maana ile aibu ilikuwa kwa watu, haikuwepo kwa Elizabeth. Aibu ilikuwa yao wao wanaomdharau Elizabeth. Aibu ilikuwa wao ya kwao wao wanaomdharau Zakaria. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo inavyotokea. Watu wengi huwa wanaona aibu wanaposema vibaya. Aibu yao wanaokusema, aibu yao wanaokutukana, aibu yao wanaokukataa, sio aibu ya kwako wewe, kwa sababu wewe hauishi kwenye hiyo aibu. Bwana Yesu asifiwe. Labda wanachokuzungumzia kiwe ni kweli, kikiwa kweli, maanake aibu ile ni ya kwako na ya kwao, lakini kikiwa si kweli, aibu inakuwa ya kwao. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Okay, nenda ule mstari wa 26. Nenda mstari wa 26. Anasema mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Mstari wa 28 anasema akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Angalia, nilisema mwezi wa sita ni mwezi wa neema au wa kupokea vitu vinavyotoka kwa Mungu. Ni mwezi wa neema ambao unapokea vitu kutoka kwa Mungu. Na ndio maana usipokaa sawa sawa kwenye hiyo nafasi, unaweza kuondoka mtu. Na ndio maana huu ni mwezi ambao Mungu anatuma wajumbe wake kwa watu wake, aidha kuwaokoa, aidha kuwapatia habari njema za kile walichopewa na Mungu, ikiwa walikuwa hawajui, ikiwa walikuwa hawaelewi. Na ndio maana kuna watu wengi hawajielewi wao ni akina nani, na kwa kuwa hawaelewi wao ni akina nani, wamekuwa wakiishi nje ya nafasi zao, wamekuwa wakisimama nje ya nafasi ambazo wamepewa. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema mwezi wa sita malaika alikwenda kwa mwanamke bikira mwanamwali. Manake kwa nini anasema mwanamwali? Manake mtu ambaye amejitunza.
Maanake mtu ambaye anaishi maisha matakatifu hakujichafua. Kwa nini? Kwa sababu ni mtu ambaye ni mtakatifu. Anasema alituma kwa mwanamwali mmoja anaitwa Miriamu, akamwambia, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maanake ni mwezi ambao Mungu anaanza maisha na watu. Ni mwezi ambao Mungu anaanza ukurasa mpya na watu, kwa sababu ni mwezi ambao alifungua ukurasa mpya kwa Mariamu. Kumbuka sita inafungua ukurasa mpya kwa maisha, kwa sababu alifungua ukurasa mpya kwa Mariamu kuitwa mama ambaye hakuitwa mama. Alifungua ukurasa mpya wa Mariamu kuzaa mtoto ambaye hakutarajia kuzaa kwa wakati huo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni vitu gani ambavyo Mungu anataka vitokee kwako? Kwa sababu huu mwezi ndio ambao Mungu atazungumza na wewe kwa habari ya huduma yako, kwa habari ya kipawa chako, kwa habari ya nafasi ulionayo. Nini anataka kiweze kutokea kwako? Nini anataka kufanya na wewe? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu inawezekana alikuwa hajui, kama ambavyo mtu mwingine anaweza akawa amekaa ndani ya kanisa, lakini hajui Mungu anataka kufanya nini naye, lakini hajui Mungu anataka kusema nini naye. Na ndio maana Mariamu aliambiwa, salamu uliyopewa neema. Ni mwezi wa kupewa vitu kutoka kwa Mungu. Chochote unachokipata ndani ya mwezi huu, maanake ni Mungu anakujibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakujibu, iwe ni kidogo, iwe ni kikubwa, iwe umeridhika nacho au hujaridhika nacho, lazima umshukuru Bwana, kwa sababu ukiangalia Elizabeth kule juu anasema hivi ndivyo ambavyo Bwana amenitendea. Hakusema mume wake. Hivi ndivyo ambavyo Bwana amenitendea. Hakusema kwa kulala na mume wangu nimepata hiki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi una akili za namna gani, haijalishi una elimu ya namna gani, kwa sababu ni mwezi ambao Mungu anashughulikia kwa ajili ya majibu. Ni mwezi ambao Mungu anatembea kwa ajili ya majibu kwa watu wake wale aliowakusudia. Bwana Yesu asifiwe. Ni mwezi ambao Mungu anasema na watu wake wale aliowakusudia, na ndio maana ndani ya mwezi huu hakikisha unakaa sawa sawa, kwa sababu ni mwezi wa neema ya Mungu kukufikia, ni mwezi wa neema ya Bwana kuwa juu yako, ni mwezi wa kupokea kutoka kwa Bwana, ni mwezi wa kila kilicho cha Bwana kuja kwenye maisha yako kwa ajili ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana lazima uweze kuwa makini sana kwenye haya maeneo na kwenye hizi siku za huu mwezi wa sita, kwa sababu kuna baadhi ya vitu vitakomeshwa, kuna baadhi ya vitu vitafikishwa mwisho, kuna baadhi ya vitu vitaendelea kufanyika. Angalia kule 28 anasema, akaingia akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Mstari wa 29 anasema, naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Mariamu hakujua kwa nini amesalimiwa vile. Na unaweza usijue kwa nini Mungu amekutokea kwa namna anayokutokea, kwa nini Mungu anasema kwa namna anayosema. Mariamu aliwaza sana kabla ya kujibu. Aliwaza sana moyoni kabla ya kujibu. Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Angalia, kwa sababu nafasi ya utawala alipewa Daudi. Yesu anakaa kukaa mahali pengine, anakaa kwenye nafasi ambayo alipewa Daudi. Na ndio maana Daudi, Yesu anaitwa mwana wa Daudi, japo Daudi kafa. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alikufa siku nyingi, lakini bado anazaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Angalia hii neema inampatia mtu ambaye alikufa siku nyingi watoto katika mwili. Na ndio maana nilikwambia ukikaa na Mungu sawa sawa, wewe hata ukifa bado unaishi, hata ukifa bado unazaa, hata ukifa bado una watoto, ili mradi ulipata neema kwa Mungu.
Ile neema yako inaendelea kuzaa hata kama wewe umekufa. Bwana Yesu asifiwe. Maana kwa lugha nyingine Mungu anaendelea kukuona ukiwepo duniani, maana wewe duniani hauondoki. Wataondoka wengine wasio na Mungu ambao neema za kwao zimekufa. Neema ya kwako ikishakuwa hai, maana unaendelea kuzaa katika mwili hata kama umekufa. Na ndio maana Yesu anaitwa mwana wa Daudi. Ndio maana nasema ataketi kwenye kiti cha Daudi baba yake. Maana kwenye hili eneo kuna nguvu ya kuamsha, au mwezi wa sita una nguvu ya kuamsha vitu ambavyo vilikuwa vionekani ili viweze kuonekana, vilikuwa vimekufa vinafufuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Ndio maana Mariamu akamwambia umepewa neema na utazaa mwana mwanaume, jina lake ataitwa Yesu, naye atakalia kiti cha baba yake Daudi. Atakaa kwenye hicho kiti cha baba yake, hakai kwenye kiti cha mtu mwingine, anakaa kwenye kiti cha baba yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana kiti kiliendelea kuwa cha Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Nafasi yako inaendelea kuwa ya kwako. Unapopata neema kwa Mungu, nafasi yako inaendelea kuwa ya kwako hata kama umekufa. Jina lako linaendelea kuwa la kwako hata kama umekufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kinachoondoka huo ni mwili, nafasi yako iondoke. Na ndio maana nafasi ya mitume na manabii bado ipo mpaka leo. Kwa nini bado iko mpaka leo? Ile neema waliokuwa nayo, neema ndio maana nilitangulia kukwambia unachopewa na Mungu huwa hakifi, kinaendelea kuishi kwenye maisha yako, kinaendelea kuishi kwenye maisha ya uliowaacha, hakifi hivi hivi. Bwana Yesu asifiwe. Labda wewe ulipokea kutoka kwa wanadamu, lakini kama ulipokea kutoka kwa Mungu, lazima ujue kinaendelea kuishi hata kama umeondoka, kinaendelea kuishi hata kama umekufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Na ndio maana nafasi yako hakuna atakayekalia.
Amen.
Kama Mungu hajaruhusu, hakuna atakayekalia. Unabakia kuwa wewe na historia yako. Na ndio maana ukisoma kwenye Biblia unakuta Petro alisimama kama Petro, na Yakobo alisimama kama Yakobo, na Andrea alisimama kama Andrea, na Simon alisimama kama Simon. Walisimama kwenye nafasi zao, na zile nafasi zao ziliwatambulisha kwa namna walivyokuwa wao, hazitambulishi kwa namna ya mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nasema umepewa neema, utazaa mtoto mwanaume na jina lake utamuita Yesu, na yeye huyo ndio atakayekikalia kiti cha baba yake Daudi, cha baba yake Daudi. Kwa hiyo Yesu anaitwa mwana wa Daudi, lakini pia anaitwa mwana wa Mungu. Unaweza ukajiuliza na alikuwaje na baba wawili? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hata Bartimayo anasema Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Bartimayo kipofu, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Lakini pia ni mwana wa Mungu, lakini mwana wa Daudi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakika wewe ni mwana wa Mungu, lakini mwana wa Ibrahimu, ndio uzao wa Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa sababu haubaki kwenye namba moja. Haubaki kwenye namba moja. Ukishakuwa umeokoka, umezaliwa upya, haubaki kwenye namba ile ile. Ile namba ya kwanza inakufa, inabaki namba nyingine. Ndio maana Yesu alikuja kama mwana wa Daudi. Angalia, anasema huyu atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa Aliye Juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha baba cha Daudi baba yake. Angalia, ni mwana wa Aliye Juu, lakini cha Daudi baba yake. Anasema atamiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Maana ametawala nyumba ya Yakobo. Maana kwa lugha nyingine anatawala vizazi 12. Bwana Yesu asifiwe. Kwa neema ya kiutawala wa nyumba ya baba yako unaweza kuipata sasa mwezi wa sita. Na ndio maana Mungu kama amekuinua kama mzaliwa wa kwanza kwenye hiyo familia, nguvu ya kimamlaka ipo ndani ya mwezi wa sita, ya kuweza kusimama kwenye nyumba ya baba yako au kusimama kwenye ukoo au kusimama ndani ya nchi, kwa sababu nguvu ya kiutawala unaipata ndani ya huu mwezi. Bwana Yesu asifiwe. Ninakwambia haya ili utakapoingia kwenye maombi mbele za Mungu ujue namna yako ya kuomba, kwa sababu nguvu ya kiutawala iwe kwenye ukoo, iwe kwenye familia, iwe kwenye biashara, iwe kwa wafanyakazi, iko ndani ya huu mwezi. Ndani ya huu mwezi inazaliwa huko ndani.
Kama ambavyo Kristo alizaliwa kwa Mariamu, alafu anakuja kuchukua kiti cha Daudi, lakini pia anakuja kuchukua nafasi ya baba yake aliye juu. Anakuja kuchukua nafasi zote, lakini pia anakuja kutawala familia, kizazi chote cha kabila 12 za Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Anachukua nafasi tatu. Angalia hapa, ameonyesha nafasi ziko tatu, zimetajwa. Nafasi ziko tatu, anazipata ndani ya mwezi wa sita. Taarifa hizo anazipata ndani ya mwezi wa sita. Angalia kitu kingine kinachoendelea. Ninakusemesha ili utakapokuwa kwenye maombi ya kwako, ili ujue namna ya kuweza kuzungumza na Mungu, kwa sababu kuna nafasi ambazo lazima uhakikishe unazipata. Uhakikishe unazipata. Na ndio maana kule juu amesema mwana wa Daudi, lakini hapa anasema 32 anasema huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu. Okay, anakuwa mkuu moja, lakini anaitwa mwana wa aliye juu, na Bwana atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. 33 anasema atamiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Maana nguvu ya mamlaka inayotawala siku zote. Na ndio maana kumbuka tulikotoka kwenye nafasi ya uchumi. Uchumi ambao Mungu anakupatia ni uchumi ambao unakuwa hauna kikomo. Ni uchumi ambao una nguvu ya kuendeleza. Bwana Yesu asifiwe. Unatengeneza heshima siku zote kupitia ulicho nacho. Unatengeneza heshima siku zote kupitia nafasi uliyopewa. Hiyo nafasi uliyopewa yenyewe ina nafasi, na ndio maana unasema ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Atatawala milele. Iko neema ya kutawala milele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ndio maana unaweza ukaona kwa nini kiti cha Daudi kinatawala milele. Kiti cha Daudi kinatawala milele, lakini kabila za Israeli 12 zimebaki milele. Iko nguvu ya milele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unapokaa kwenye mwezi wa sita, iko nguvu inatembea milele. Kwa hiyo lazima uwe makini sana kwenye nafasi yako, kwa sababu unapokaa kwenye hili eneo lazima uhakikishe unaishi sana maisha matakatifu. Lazima uhakikishe unajitunza sana ndani ya huu mwezi, ili Mungu aseme na wewe, ili Mungu akuhudumie kwa namna ambayo unatamani aweze kukuhudumia. Lazima uyaishi maisha matakatifu, na ndio maana Mungu hakwenda mwezi wa sita kwa mtu yeyote ambaye hakuwa na sifa. Alienda kwa watu wenye sifa, waliojitunza, walioishi maisha matakatifu, waliomheshimu Bwana, walioheshimu utu wao, walioheshimu mili yao, walioheshimu nafasi za kwao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo ambapo Mungu alianzia. Mungu haanzii mahali ambapo ni pachafu, anaanzia mahali ambapo ni pasafi. Ndipo anapopitisha utawala wa kwake, ndipo anapopitisha uwezo wa kwake, ndipo anapopitisha ahadi za kwake. Hapitishi kila mahali zile ahadi ambazo Mungu aliwaahidi Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Unataka kuwa sehemu ya ahadi za Mungu, unataka kuwa sehemu ya kile ambacho Mungu alikisema, lazima uhakikishe unakaa sawasawa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unakaa sawasawa, unaishi maisha matakatifu. Kama huwezi kuishi maisha matakatifu, utapoteza muda. Na ndio maana anasema mstari wa 33 anasema atamiliki nyumba ya Yakobo milele na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mstari wa 34 anasema Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana sijui mume. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kusema litawezekanaje neno hili maana sina mtaji? Itawezekanaje neno hili maana sina nyumba? Itawezekanaje neno hili? Hili haiangalii chanzo. Katosha kama yakaya soja maka akasumkediga kratomaka kausesha apiteka. Kuna vitu ambavyo Mungu atakusemesha, yeye haangalii nini unacho, na ndio maana hivi haviangalii chanzo. Bwana Yesu asifiwe. Mariamu kwenye akili zake alijua yeye anaweza akapata mtoto akiwa amelala na mwanaume. Yeye anaweza kupata mafanikio akiwa amelala na mwanaume. Na ndio maana anajiuliza itawezekanaje hili, maana mimi sijui mume. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ndiye anayesimama kama chanzo cha jambo linalotokea kwenye Maisha yako. Mungu ndiye anayesimama kama chanzo cha maisha ya kwako. Mungu ndiye atakayesimama kama chanzo cha mtaji wa kwako. Mungu ndiye atakayesimama kama chanzo cha biashara ya kwako. Mungu ndiye atakayesimama kama chanzo cha maisha ya kwako mapya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi kuna mume au hauna mume. Haijalishi una mtaji au hauna mtaji. Haijalishi una ofisi au hauna ofisi. Kwa sababu ndani ya mwezi wa sita vitu ambavyo Mungu anavianzisha haviangalii chanzo cha kibinadamu, chanzo chake kinaanzia juu. Kinaanzia juu. Na ndio maana unapokuwa unaomba lazima uweze kuwa makini sana. Lazima uhakikishe umeunganika vizuri na mbingu. Lazima uhakikishe umeunganika vizuri na juu. Kwa sababu kama hujaunganika juu, ndio maana nilikuwa nakusisitiza sana hapa katikati, nikasema unapoingia kwenye maombi yako hakikisha unaipatanisha nafsi yako na nafsi ya Mungu. Unapatanisha moyo wako na moyo wa Mungu, unapatanisha ufahamu wako na ufahamu wa Mungu, mwili wako na mwili wa Mungu. Kwa sababu hivyo vitu visipopatana, kuna vitu huwezi kuvipata. Kuna vitu huwezi kuvipata. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hapa twende kazi. Ninakusemesha tu. Kuna vitu kadhaa vingine ambavyo umeshaviona. Mstari wa 35 anasema, malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Angalia, nilizungumza lile na nikasema kuna watu wanaomtafuta Mungu, kuna watu wanaofuata Mungu. Unataka Mungu aje kwako, lazima ujitengeneze kuishi maisha matakatifu. Na kama huwezi kuishi maisha matakatifu, wewe utakuwa mtu wa kumtafuta Mungu kila siku. Lakini usitegemee Mungu atakutafuta. Usitegemee Mungu atakuja kwenye maisha yako kama huwezi kuishi maisha matakatifu, huwezi kutunza kinywa chako vizuri, hauwezi kutunza moyo wako vizuri. Usitegemee Mungu atakuja kwako. Na ndio maana nimekuambia kuna watu ambao Mungu anawatafuta na kuna watu wanaomtafuta Mungu. Ni watu wawili tofauti, kwa sababu heshima yao au value yao iko tofauti, iko tofauti. Heshima yako kwa Mungu ikoje? Heshima yako kwa Mungu ikoje? Kwa sababu Mungu hapa alikuja kwa mwanamke huyu bikira ambaye hakumuita, na maandiko yakasema alikuwa kwenye maombi, ila alichojua alijua kujitunza, alichojua alijua kuishi maisha matakatifu, na mbingu zikamkubali. Bwana Yesu asifiwe. Unataka mbingu zikubali, lazima uhakikishe unaishi maisha matakatifu. Unataka mbingu zikujie, lazima uhakikishe unaishi maisha matakatifu, kwa sababu huu ni mwezi wa taarifa zinazotoka juu. Kila kitu utaonyeshwa na kila kitu utajulishwa. Na ndio maana akasema malaika akamjibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika. Zitakufunika. Nguvu zake za aliye juu zitakufunika, sio za aliye chini. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi kuishi maisha matakatifu. Usitegemee kuna kitu kinakuja kwenye maisha yako. Usitegemee mbingu zitatengeneza utaratibu wa kusema na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunapozungumza kwa habari ya mwezi wa taarifa njema, lazima uhakikishe unakutana na vitu vyema kwenye maisha yako. Kwa sababu huu mwezi ndio ambao umekamata zile taarifa njema, lakini ni mwezi ambao umekamata ile neema. Unataka kupata ile neema inayodumu milele, inayotawala milele, iwe kwako na kwa vizazi vya kwako. Lazima uhakikishe ndani ya mwezi huu unakaa sawa sawa mbele za Bwana. Usiombe kwa kujaribisha, usiende mbele za Mungu kwa kujaribu jaribu au kwa kujilazimisha. Lazima uhakikishe unajua unachokitafuta, unajua unachokitaka, unajua unachokiomba, kwa sababu kwenye hili eneo lazima uhakikishe unasimama sana kwa umakini mkubwa. Na ndio maana anasema anapewa kiti cha Daudi baba yake, cha Daudi baba yake. Maana kuna kiti ambacho Daudi alipewa, lakini kiti hicho hawezi kukalia mtu mwingine. Lazima mbingu zikupatie, lazima mbingu zikuketishe, lazima mbingu ziruhusu wewe uketi hapo. Hakuna anayeweza kujiketisha kwenye nafasi ya Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nilikwambia unachopewa na Mungu huwa kinatembea na nguvu, hakitembei na udhaifu. Usije ukategemea kwa sababu umeondoka wewe, kuna mtu atakaa kwenye nafasi yako. Usije ukategemea kwa sababu fulani kaondoka, kuna mtu ataketi hapa. Hata kama hiyo nafasi ulichukua mwenyewe kwa sababu unataka, ila nafasi uliyopewa na Bwana hakuna anayeweza kuingia kirahisi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu mpaka ruhusu aliyokupatia hiyo nafasi. Na ndio maana nasema atapewa kiti cha Daudi baba yake. Cha Daudi baba yake, na atamiliki kabila 12 za Israeli milele. Ufalme wake utakuwa na mwisho. Angalia ndani ya sita kuna neema ambayo yenyewe inatawala bila mwisho, yenyewe haishiwi nguvu, yenyewe haishiwi mamlaka. Iwe hivyo kwa jina la Yesu. Ikawa hivyo kwako kwa jina la Yesu. Ikawa hivyo kwako kwa jina la Yesu. Ikawa hivyo kwako kwa jina la Yesu. Mungu akupatie neema isiyo na mwisho kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
Amen.
Mungu akupatie mafanikio yasiyo na mwisho kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
Amen.
Kwa sababu unaweza ukaona tuna wapendwa ambao wana hali fulani ya kifafa. Yaani leo wa moto, kesho wa baridi. Leo moto, kesho wa baridi. Lazima uelewe unapita kwenye neema ipi inayotawala milele au yenye vipindi ya kifafa. Bwana Yesu asifiwe. Yenye kifafa. Kwa sababu kama umepata ya yule mwovu, ya yule mwovu yenyewe ina mipaka. Ina siku ambayo inaisha nguvu, inahitaji nguvu nyingine. Lakini neema inayotoka kwa Bwana ina mamlaka inayodumu milele. Iwe umelala, iwe umeamka, yenyewe inatawala milele. Bwana Yesu asifiwe. Hautalogwa ukiwa umelala usingizi, hautalogwa ukiwa macho, hautalaniwa ukiwa umelala, hautalaniwa ukiwa macho, kwa sababu neema uliyopewa ina nguvu, inatawala milele. Na kama inatawala milele, inatawala mchana na usiku, ina mamlaka mchana na usiku. Kwa hiyo hakuna atakayekuja kwako akafanya chochote anachojisikia, kwa sababu nafasi uliyopewa ni nguvu ya milele. Bwana Yesu asifiwe. Ni nguvu inayodumu milele. Kwa hiyo kama ni nguvu inayodumu milele, hakuna siku utakayenikuta nikasema mimi ni dhaifu. Hakuna siku utakayenikuta nikasema nashindwa. Hakuna siku utakayenikuta ukasema nakata tamaa. Kama ambavyo Yesu hakuwahi kukata tamaa, alisonga mbele akiwa anaugua, anakwenda kusulubiwa. Utasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya.
Amen.
Ndio maana neema iliyoko ndani ya mwezi wa sita lazima ukae sawa sawa. Lazima ukae sawa sawa, kwa sababu kitu ambacho Mungu anakupatia chenyewe hakiishi kwenye siku za kwako peke yako, kinaishi kwenye siku za ambao hawajazaliwa, kinaishi kwenye siku ambazo hawapo, za wale ambao hawapo. Na ndio maana kiti cha Daudi, Daudi alikufa siku nyingi, lakini kwa nini anakuja kupewa Yesu? Na anaitwa mwana wa aliye juu, lakini anaitwa mwana wa Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana kiti cha Daudi kinatawala mpaka sasa, kinamiliki mpaka sasa. Na ndio maana anasema ufalme wako utakuwa una mwisho, unadumu milele. Pokea neema ya kudumu milele kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea neema ya kutawala milele kwa jina la Yesu.
Amen.
Okay, angalia kitu kingine. Angalia kitu kingine. Mstari wa 36 anasema, tazama jamaa yako Elizabeth naye amechukua mimba ya mtoto mwanaume katika uzee wake, na mwezi huu ni wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa. Nilikwambia sita ina mkono wa aibu, kwa sababu ndani ya hii sita lazima uhakikishe chochote kilichosimama kama aibu kwako kinakufa, chochote kilichosimama kama kizuizi kwako kinaondolewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia, kwa sababu mwezi wa sita ulikuwa mwezi wa ukomo wa mambo ambayo huyajui kuyajua. Na ndio maana angalia, ukisoma kule juu, maandiko yanazungumza wakati Zakaria anahudumu kwenye lile hekalu, wakati alikuwa anapopewa taarifa ya jamii, alipigwa ububu. Kwa aliondoka kule ndani, hakuna waliokuwa kuhani walikuwa wanamsubiri nje, walikuwa hawajui kinachoendelea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa hawajui kinachoendelea. Wakati kuna watu hawajui kinachoendelea, mwezi wa sita unamfunulia Mariamu siri ya ambayo hata makuhani hawajui.
Bwana Yesu asifiwe. Anaojua ni Zakaria peke yake aliyetiwa ububu. Na ndio maana nikwambia sita ina nguvu ya kufichua vilivyofichwa. Na ndio maana unakuta Zakaria ametoka kule hekaluni akiwa bubu, wanamuuliza hasemi chochote, anazungumza kwa ishara. Lakini ndani ya mwezi wa sita Mariamu anapewa taarifa, anasema jamaa yako Elizabeti yule aliyeitwa tasa leo amechukua mimba. Wewe uliyeitwa hauna mafanikio wataona kuna mafanikio.
Oh, yes.
Wewe uliyeitwa hauna kazi, Bwana kupatia kazi.
Amen. Yes, God.
Wewe uliyeitwa mtumishi Bwana, neema ya Bwana ikawe juu yako.
Oh, Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Aliyeitwa tasa kabeba mimba.
Amen.
Mariamu anapewa taarifa yako mambo ambayo hawajui wengine.
Yes.
Angalia vitu ambavyo hawavijui wengine. Mariamu anapewa taarifa na mbingu, na ndio maana sita ina uwezo wa kukufahamisha baadhi ya mambo ambayo yamefichwa, yamefanyika kwa siri, ambao wengine hawajajua, lakini wewe utakuwa mtu wa kwanza kujua. Ukawa mtu wa kwanza kujua kwa jina la Yesu.
Amen.
Ukawa mtu wa kwanza kufahamu kwa jina la Yesu. Mtu wa kwanza kusikia kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Vitu ambavyo wengine hawajaambiwa, vitu ambavyo wengine hawajasikia, lakini tunaona hapa Mariamu anapewa taarifa.
Yes.
Kwa nini? Kwa sababu amepewa neema. Neema ya Bwana ikawe juu yako. Neema ya Bwana ikawe juu yako.
Amen.
Neema ya Bwana iwe juu yako.
Amen.
Neema ya Bwana iwe juu yako.
Amen. Amen.
Neema aliyopewa Mariamu ilimpatia haki ya kujua mambo ambayo wengine hawajui, ya kufahamu vitu ambavyo wengine hawafahamu, ya kuelewa mambo ambayo wengine hawaelewi.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Mwezi utakapokaa sawa sawa, yako mambo ambayo wachungaji wako wanaweza wakawa hawajui, utapewa kujua.
Oh, yes. Oh, yes, God.
Yako mambo ambayo baadhi ya watumishi hawayajui, utapewa kujua.
Yes, God.
Yako mambo ambayo wengine hawayaelewi, utapewa kuyaelewa.
Amen. Amen. Amen.
Pokea neema ya ufunuo.
Amen.
Kufunulia hayo yote kwa jina.
Amen.
Yapo mambo ambayo unapewa kujua, na ndio maana unapokaa mbele za Mungu lazima ukae katika mkao wa kupokea, lazima ukae katika mkao wa kujua. Na ndio maana kuna vitu utakuwa unafahamishwa kimoja baada ya kingine, mbingu zitakuwa zinakujulisha kimoja baada ya kingine.
Yes.
Na ndio maana nasema huu ni mwezi wa sita, huu ni mwezi wa sita wa ujauzito wake. Yeye aliyeitwa tasa, angalia, anakomesha utasa. Bwana akubadilishie jina kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana akubadilishie jina kwa jina la Yesu.
Amen.
Akubadilishie jina kwa jina la Yesu.
Amen.
Anasema yeye aliyeitwa tasa, manake haitwi tena tasa.
Yes.
Yeye ambaye kuitwa mama anaitwa baba.
Oh, yes, God.
Yeye ambaye kuitwa bosi ukaitwa bosi. Yeye ambaye kuitwa mkuu ukaitwa mkuu.
Amen.
Yeye ambaye kuitwa barikiwa ukaitwa barikiwa.
Amen.
Yeye ambaye kuitwa mheshimiwa ukaitwa mheshimiwa.
Amen. Amen.
Akubadilishie jina kwa jina la Yesu.
Amen.
Akubadilishie jina kwa jina la Yesu.
Amen.
Na ndio maana Yesu mwezi huu aliitwa Yesu ambaye aliitwa Emmanuel, aliitwa Yesu.
Yes.
Emmanuel aliitwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana ukisoma kwenye Biblia kitabu cha Yohana ile sura ya 17, Yesu anasema Baba, kwa jina lako ulilonipa.
Amen.
Ile jina Yesu halikuwa la kwake, lilikuwa jina la baba yake.
Oh, yes. Yes.
Na kama lilikuwa jina la baba yake, alipambana kwa hilo jina la baba yake, alitembea kwa hilo jina la baba yake, aliitwa kwa hilo jina la baba yake.
Oh, yes. Oh, yes, God. Amen.
Anakupatia jina kwa jina la Yesu.
Amen.
Anakupatia jina jipya kwa jina la Yesu.
Amen.
Jina jipya kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa sababu iko neema ya kubadilishia jina, iko neema ya kubadilisha hii namna ulioitwa kwanza ukaitwa kwa namna nyingine.
Oh, yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa hayo unapoendelea kwenye maombi yako, hakikisha unakaa katika huo mkao, kwa sababu iko nguvu inaweza ikakubadilishia jina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Okay. Angalia mstari wa 37 anasema, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Angalia, iko neno ya kufanya kila neno liwezekana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani yale uliyokuwa unaona magumu inakuwa mepesi. Yakawa mepesi kwako kwa jina la Yesu.
Amen.
Yakawa mepesi kwako kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana aondoe ugumu kwenye maisha yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Ugumu kwenye ufahamu wako kwa jina la Yesu.
Amen.
Ugumu kwenye moyo wako kwa jina la Yesu.
Amen.
Ugumu kwenye huduma yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Ugumu kwenye huduma yako kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Amen.
Ndio maana nasema maana hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Maanake iko neema. Kaya aketopike basubika kata kaya kushakana. Mungu anapokunyanyua anakuweka juu ya maneno. Ukimwona mtu ni neno hilo, ukiona biashara ya mtu ni neno hilo, ukiona ofisi ya mtu ni neno hilo.
Oh yes. Oh yes. Oh yes, God.
Kwa vyote vilifanyika kwa neema.
Oh yes.
Maana yake anasema hakuna neno lisilowezekana kwa Bwana.
Yes.
Maana yake amekunyanyua wewe ili lisiwepo ambalo haliwezekani, ili lisiwepo ambalo haliwezekani.
Oh yes, God. Oh yes, God.
Hiyo iwe kwako kwa jina. Neema hiyo ikawe kwako kwa jina.
Amen.
Neema hiyo ikawe kwako ndani ya mwezi wa sita huu kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Hakuna neno gumu. Maanake kulikuwa kuna maneno yanayoonekana magumu.
Yes.
Kulikuwa kuna mambo unayofikiri kwenye akili zako hayawezekani. Hayo ni maneno yako tu, umetamka kuwa ni magumu, lakini inapokuja neno la Bwana linafuta ugumu.
Yes. Oh yes, God. Oh yes, God.
Chochote ambacho kwenye maisha yako inasema kinawezekana.
Oh yes, God.
Chochote ambacho kilisimama kama kizuizi inasema sio kizuizi, inasema hicho sio kizuizi, inasema hicho sio kizuizi, inasema hicho sio kizuizi.
Amen. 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 Amen.
Inawezekana kuinuliwa, inawezekana kupandishwa, inawezekana kufanikiwa, inawezekana kuwa na, inawezekana kuwa, inawezekana kuwa, inawezekana, inawezekana kuwa,
Yes, God. Yes, God. Yes, God. Yes, God. Oh, yes, God. Oh, yes, God. Oh, yes, God. Amen.
inawezekana kuwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen. Oh, yes.
Baraka anasema maana hakuna ramasika.
Yes, God. Oh, yes.
Haijalishi wazazi wako walisema haiwezekani, haijalishi mchungaji wako alisema haiwezekani, haijalishi mdomo wako alisema haiwezekani.
Yes. Oh, yes, God. Yes.
Pokea neema ya uwezo, pokea neema isiyo na mipaka, pokea neema isiyo na mipaka, pokea neema isiyo na mipaka, neema isiyo na mipaka, neema isiyozuilika, neema isiyozuilika, neema isiyozuilika, neema isiyozuilika, neema isiyozuilika.
Amen. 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 Oh, yes, God. Oh, yes. Oh, yes, God. Amen. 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 Amen.
Ndio maana nasema maana hakuna.
Yes.
Haijalishi walikuita hautafanikiwa, haijalishi walikuita hautaendelea, haijalishi walikuambia utakuwa wachache.
Yes. Oh, yes, God. Oh, yes.
Wewe ni watu, wewe ni taifa, wewe ni taifa.
Amen. Amen. Amen.
Usikate tamaa kwa ajili ya hicho unachokiona.
Oh, yes. Oh, yes, God.
Hicho unachokiona kina mwisho wake.
Oh, yes, God.
Liko neno lisilo na mwisho, liko neno lisilo na mipaka, liko neno lisilozuilika.
Amen. Amen. Amen.
Hautazuilika, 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 hautazuilika kwenye biashara, hautazuilika kwenye ofisi, hautazuilika kwa watu, hautazuilika kwa jina.
Amen. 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 Amen.
Kukataliwa ilikuwa jana, sio sasa.
Yes. Oh, yes.
Kulia ilikuwa juu, sio tena.
Oh, yes, God.
Sita imemaliza msiba kama ilivyomaliza kwa Elizabeth, Bwana amalize kwako.
Yes. Amen.
Aliondoa mateso kwa Elizabeth, aondoe kwenye maisha yako kwa maneno haya kuondolewa mzigo kwa jina la
Yes. Amen. Amen.
Elizabeth akasema, Bwana ameniondolea aibu kwa
Yes, God.
kusiwe na aibu kwako, Usiwe na aibu kwenye huduma yako kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Usiwe na aibu kwa watoto wako kwa jina la Yesu.
Amen.
Usiwe na aibu kwenye elimu ya watoto wako kwa jina la Yesu. Usiwe na aibu kwenye familia yako kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Sita, ndani yake kuna neema inayoikomesha aibu.
Yes.
Ndio maana Elizabeth anasema ananiondolea aibu. Alikuwa ni mke wa kuhani, lakini aliishi kwenye aibu.
Yes.
Alikuwa ni mke wa mtu anayemtumikia Mungu, lakini aliishi kwenye aibu.
Yes.
Haijalishi ulipita kwa kiwango gani, haijalishi uliteseka kwa kiwango gani, yuko Mungu aliye hai.
Yes. Amen.
Yeye aliyelileta neno hili, yeye aliyeliandika neno hili, yeye aliyeliruhusu neno hili lije duniani, anaondoa mateso yako kwa jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.
Anaondoa huzuni yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Anaiondoa aibu yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Anaiondoa aibu yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Angalia kitu kingine, angalia kitu kingine. Mstari wa 37 asema, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. 38 Mariamu akasema, tazama mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyonena. Kisha malaika akaondoka akaenda zake. Angalia, Mariamu alikubali kuwa ni mtumishi wa Mungu. Alijua yeye ni mjakazi wa Bwana. Unajijua wewe ni nani? Ndio maana nimekwambia kuna watu wanaofuatwa na Mungu kwa sababu wanaelewa ni akina nani, na kuna watu wanaomtafuta Mungu. Kitu kimoja ambacho unatakiwa, kwa kuwa neema ya Mungu ipo, unatakiwa ujue wewe ni nani. Mariamu hakujiangalia kuwa mchumba wa mtu, alitambua yeye ni mjakazi wa Bwana, alitambua yeye ni mfanyakazi wa Bwana, na ndio maana alijitunza. Usipojua wewe ni mtumishi wa Mungu, hauwezi kujitunza, utakuwa na vitu vya kificho kificho. Ndio maana ukiona mtu ana mambo ya kijificha ficha, hajui yeye ni nani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ukishajua wewe ni nani, utasimama kwenye nafasi yako sasa. Ndio maana kuna watu wengi wamebaki wanaabudu kwenye makanisa, lakini hawajui wao ni akina nani, na ndio maana wanaishi nje ya walivyo wao, wanaishi nje ya walivyo wao. Kwa nini? Kwa sababu hawajui wao ni akina nani. Bwana akupe kujua kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana akupate kujua kwa jina la Yesu. Na ndio maana malaika Mariamu alimjibu malaika akasema, na iwe kama ulivyonena, kwa kuwa mimi ni mjakazi wa Bwana.
Amen.
Maana yake kwa lugha nyingine ya kusema, naogopa Yusufu ataniacha nikipata ujauzito, naogopa mchumba wangu atanitenga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu alijua yeye ni mjakazi wa Bwana. Ndio maana inapokuja kwenye nafasi ya Mungu, nilikwambia haiangalii mume wala mke. Kile anachokuambia Mungu, wakati mwingine nyamaza, hata mke wako asijue. Sio kile ambacho Mungu anakuambia unapeleka tu kwa mke wako, kwa mchumba wako. Unamweleza tu mchumba wako, unajua leo nimeona hiki, unajua leo hiki, kuna vingine Mungu anasema na ni vya kwako, na yeye kuna muda wake atasema naye. Na ndio maana Mariamu alipoambiwa akasema, na iwe kwangu kama ulivyonena, si mpaka nikazungumze na mume wangu, tufanye maamuzi, tukubaliane. Na ndio maana ishu ya Mungu haihitaji kukubaliana na mtu na mke, inataka kukubaliana mtu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana Mariamu akajua yeye ni mjakazi wa Bwana. Alipojua yeye ni mjakazi wa Bwana, ndio maana Mungu alikuja kusema naye kwa sababu anajielewa yuko yeye ni mfanyakazi wa Mungu. Na ndio maana alifanya maamuzi pasipo kumshirikisha mchumba wake, kusema niko tayari mimba yako ingie nitumie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Yusufu naye alipoangalia akasema, mbona katumbo kama mwenzangu kamenyanyuka? Maandiko anasema kazi kumwacha kwa siri. Angalia siri ile ile aliyoitumia Mariamu, ndio siri ile ile aliyoitumia Yusufu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na namna ya siri ile ile ambayo Mungu alisema na Mariamu, ndio namna ya siri ile ile Mungu alikuja kusema na Yusufu.
Wakati Yusufu ameazimia moyoni, Mungu akamtokea akamwambia, usimwache mkeo, mimba aliyonayo ni ya kwangu, ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Sasa maandiko yanasema Mungu ni Roho, maana ni uwe ya kwangu mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo akasema naye kwa siri. Na ndio maana wakati mwingine unaweza kwa sababu ya mwezi wako Mungu asiseme naye. Kwa nini kila kitu unataka kushirikisha? Acha wakati mwingine asikie mwenyewe. Acha wakati mwingine Mungu aseme naye. Kwa sababu kuna wakati ambao Mungu anasema naye, kuna wakati ambao Mungu atasema naye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ndio maana lazima uwe makini. Hii neema iliyoko inaweza ikawa ipo kwa ajili ya Mungu kusema na wewe, lakini sio wakati wa Mungu kusema na mwezi wako. Sio wakati wa Mungu kusema na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukampatia taarifa zitakazomfanya awe adui yako au akuchukie. Wewe unafikiri Mariamu angeenda kwa mume wake akasema Mungu ameniambia atanipatia mimba? Tangu amezaliwa hajawahi kusikia Mungu anampatia mimba mtu. Anasema vijana wa sasa hivi anasema aka mwanamke ameshaanza kunichetea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kanatafuta sababu kasema hii mimba ni ya Mungu. Kanataka katembee huko nje kaje kasingizie Mungu ili mimi nitunze mtoto ambaye sio wa kwangu. Wakati mwingine unaweza ukasababisha maswali. Nyamaza, kama Mungu amesema na wewe nyamaza. Atasema naye na huyo anayekuhusu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana wakati anafundisha somo la siri nilikwambia lazima kwanza uwe msiri. Kuna vitu ambavyo Mungu hawezi kusema na wewe kama una mdomo mwepesi. Kama una mdomo mwepesi, kile anachokufunulia wewe unasema, tunakufunulia unasema, vingine anakufundisha, vingine anakuonya. Sasa vingine unaweza ukamsimulia mtu anayejua tafsiri akakwambia kwa habari ya maisha yako. Akishakwambia kwa habari ya maisha yako unamchukia. Hivi ndio unaniona mimi muovu, Mungu angesema na mimi. Aliyekwambia Mungu asemi na waovu nani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliyekwambia Mungu asemi na waovu nani? Yesu mwenyewe anasema sikuja kwa ajili ya watu wema bali wenye dhambi, ili wapate kutubu. Na anasema wale ni wapendao waonya, wakemea na kuwarudi. Na inawezekana Mungu alikuwa anakuonya. Atakuonya kama hujakosea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo lazima kanisa lazima tuwe makini sana kwenye huu mwezi, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo unatakiwa kuvipata, kwa sababu ukivikosa ndani ya huu mwezi, maana kuna vitu unaweza usivipate mpaka mwakani mwezi wa sita, mpaka mwakani mwezi wa sita. Na usipokaa vizuri, maana unaweza usisikie taarifa za Mungu kwa habari ya huduma, kwa habari ya nafasi ulio nayo, kwa habari ya karama ulio nayo, kwa habari ya kipawa ulicho nacho, unaweza usisikie, unaweza usisikie. Okay, angalia kitu kingine. Angalia, nenda mstari wa 20 wa 39, anasema basi Mariamu akaondoka siku hizo akaenda hata nchi ya mlimani. Anasema kwa haraka mpaka mji mmoja wa Yuda, akaingia nyumbani kwa Zakaria, akamwamkia Elizabeti. Ikawa Elizabeti aliposikia kule kuamkia kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake. Elizabeti akajazwa Roho Mtakatifu. Angalia neema aliyopewa Mariamu. Ilikuwa haihitaji kumwombea mtu, ilikuwa inahitaji kumsalimia mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angalia ule uwezo wa Roho uliokuwa kwa Mariamu alipoingia kwenye nyumba ya Elizabeti au ya Zakaria, alipomsalimia Elizabeti, ka Yohana ndani kakaruka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alianza kushangilia alipoisikia tu ile sauti. Yohana alianza kufurahia ndani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko anasema Elizabeth akajazwa Roho. Alikuwa hajajazwa Roho. Elizabeth aliyajazwa Roho hakuhitaji kukutana na kuhani, alihitaji kukutana na mtu ambaye Roho ya Mungu iko juu yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Ndani ya mwezi wa sita utakutana na nani? Kwa sababu baadhi ya mafanikio yako mengine yako kwa watu ambao hauhitaji wekea mkono kanisani, unahitaji kukutana nao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana kukutanisha na mwenye cha kwako kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana kukutanisha na mwenye maisha yako kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Amen.
Bwana kukutanisha na mwenye majibu yako kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Amen.
Na ndio maana Elizabeth alihitaji kukutana tu na Mariamu. Alipokutana akajazwa Roho. Hakuhitaji kusubiri siku ya Pentekoste, hakuhitaji kusubiri kusanyiko, alihitaji kukutana na mtu.
Oh yes.
Bwana sikuache katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana sikuache katika jina la Yesu.
Amen.
Kukutanisha na watu wenye majibu ya kwako katika jina la Yesu.
Amen.
Kukutanisha na wenye baraka za kwako katika jina la Yesu.
Amen.
Kukutanisha na wenye majibu ya watoto wako kwa jina la Yesu. Kukutanisha na wenye majibu ya huduma yako kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Kwa sababu unaweza kuwa unakutana na watu ambao hawana majibu yako. Kila unayemkutana naye anakukanyaga. Kila unayekutana naye akufanye ufurahie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unakutana na watu wanakuhuzunisha. Unakutana na watu wanakuumiza. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ninakataa kuanzia leo, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kukutanishwa na wasio na majibu yangu, na wasio na majibu yangu, kuanzia sasa.
Ninakataa kuanzia leo, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kukutanishwa na wasio na majibu yangu, na wasio na majibu yangu, kuanzia sasa.
Neema hii inikutanishe na wenye majibu yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Neema hii inikutanishe na wenye majibu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninakataa, ninakataa ile hali ya kukutana na wasio na majibu yangu, na wasio na majibu yangu, na wasio na maisha yangu, na wasio na baraka zangu, kwa jina la Yesu ninakataa, ninaunganika kuanzia sasa na aliye na majibu yangu, na aliye na majibu yangu, kokote aliko, iwe ni ndani ya nchi, iwe ni nje ya nchi, iwe ni ndani ya mkoa, iwe ni nje ya mkoa, kwa jina la Yesu, iwe ni ndani ya wilaya, iwe ni nje ya wilaya, iwe ni ndani ya mtaa, iwe ni nje ya mtaa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kokote waliko, ninajipatanisha, ninajipatanisha nafsi yangu na nafsi yake, nafsi yangu na nafsi yake, majibu yangu na majibu yake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninakataa, ninakataa hali ya kukutana na wasio na majibu yangu, na wasio na majibu yangu, wasio na maisha yangu, na wasio na baraka zangu, kwa jina la Yesu. Nakataa, ninaunganika kuanzia sasa na aliye na majibu yangu, na aliye na majibu kokote aliko, iwe ni ndani ya nchi, iwe ni nje ya nchi, iwe ni ndani ya mkoa au nje ya mkoa, kwa jina la Yesu, iwe ndani ya wilaya au nje ya wilaya, iwe ndani ya mtaa au nje ya mtaa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kokote waliko, ninajipatanisha, ninajipatanisha nafsi yangu na nafsi yake, nafsi yake na nafsi yake, majibu yangu na majibu yake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Angalia, Mariamu anaondoka anaenda kwa mtu ambaye ana majibu yake na ameunganika na mtoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unaweza ukawa na marafiki ambao hawajaunganika na maisha ya watoto wako.
Amen.
Wanawaza watoto wako watakufaa. Wanawaza watoto wako watakuwaje kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka Yohana ni mtu ambaye alikuja kuitengeneza njia ili Masia anapokuja.
Amen.
Yohana anasema ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kulegeza kidamu za viatu vyake. Maanake Yohana, angalia Mariamu anakwenda kukutanishwa na mtu mwenye kitu alichonacho mtoto atakaye Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Okay, wazazi wako walikutanishwa na nani?
Amen.
Kwa sababu maisha mengine unaweza ukawa unapitia, inawezekana ni ufuli wa kipepo ambao walikutana nao wazazi wako wakiwa wajawazito. Na ndio maana kuna wengine wao wanateseka sana wakati wa ujauzito. Kina nani walikutana nao? Kwa sababu kama kwa kusalimia roho yuko kwa Mariamu, roho iliyomfunika Mariamu iliingia moja kwa moja kwa Elizabeth. Okay, unaposalimiwa kuna vitu gani huwa vinaingia? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ndio maana wakati mwingine usilazimishe lazimishe hizi salamu. Usilazimishe lazimishe watu kuingia nyumbani kwako. Akiingia na vya kwake vinaingia kwako.
Na ndio maana Mariamu alipoingia kwa Elizabeth na vya kwake viliingia kwa Elizabeth. Na ndio maana kuna mwingine anaweza kaja akasema nilikuja tu kukusalimia, unakuta hana la msingi anajing'ata ng'ata tu. Lazima uwe na akili sana. Kwa sababu ukimwambia karibu na vya kwake karibu mpaka ndani kwako. Ukimwambia ingia na vya kwake vinaingia mpaka kwako. Vinaingia mpaka kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hilo sio somo langu, ngoja nikuache huko. Ngoja nikuache huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ndio maana anasema Mariamu nani Elizabeth akajazwa Roho Mtakatifu. Mstari wa 41 anasema ikawa Elizabeth aliposikia kule kuamkia kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake. Elizabeth akajazwa Roho Mtakatifu. Mstari wa 42 anasema akapaza sauti kwa nguvu akasema, umebarikiwa wewe katika wanawake, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Alafu 43 anasema limenitokeaje neno hili? Angalia neno hili, hata mama wa Bwana wangu anijilie mimi. Mama wa Bwana wangu. Angalia ile roho ilipoingia Mariamu na ni Elizabeth. Elizabeth alianza kutabiri, alianza kutabiri, alianza kujua vitu vilivyopo kwa mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hajakuita wewe uishie kunena kwa lugha peke yake. Ukishajazwa Roho, hatua inayofuata ni kujua vitu vilivyoko kwenye maisha ya mtu mwingine, ni kujua vitu vya mtu anayekujia kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na watu wengi wameishia kunena kwa lugha. Akishanena kwa lugha amemaliza, anahisi yuko rohoni. Roho haishii wewe kufurika. Roho anapanuka, anaanza kukujulisha matatizo yaliyopo kwa mtu mwingine au mema yaliyopo kwa mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akupatie kujua kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana akupatie kuona kwa jina la Yesu.
Amen.
Roho akakupatia kuona kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Amen.
Elizabeth akatabiri, alikuwa hajawahi kutabiri, akaanza kutabiri. Imekuwaje mama wa Bwana wangu akanijia mimi nyumbani? Anashangaa. Na Elizabeth alikuwa hajaambiwa kuwa Mariamu atakuja. Elizabeth alikuwa hajaambiwa kuwa Mariamu ni mama wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Ile roho ilipomuingia ilianza kumfahamisha. Roho Bwana kufahamisha kwa jina la Yesu.
Amen.
Roho Bwana kufahamisha yote kwa jina la Yesu.
Amen.
Roho Bwana kufunulia yote kwa jina la Yesu. Roho Bwana kukufunulia yote kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Amen. Amen.
Ndani ya sita kuna vitu unafanyika kuvielewa. Na ndio maana ndani ya sita kuna vitu ambavyo utavijua ukikaa na Mungu, lakini sio ukienda kanisani kusali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa mtu anaweza akawa anaenda kanisani kusali, anajua ndio kiroho. Ah, nenda kanisani sawa. Biblia inasema msiache kukusanyika kila inapoitwa leo. Lakini je, unaishi na Mungu? Je, unajua wewe ni mjakazi wa Bwana? Unafanya cha Bwana? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angalia kitu kingine. Anasema akapaza sauti kwa nguvu akasema, umebarikiwa wewe katika wanawake, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa. 43 anasema limenitokea neno hili hata mama wa Bwana wangu anijilie mimi. Mstari wa 44, maana sauti ya kuamkia kwako ilipoingia masikioni mwangu, kitoto kichanga kikaruka kwa shangwe ndani ya tumbo langu. Mstari wa 45, na heri aliyesadiki, kwa maana yatatimizwa aliyoambiwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yakatimia kwako kwa jina la Yesu.
Amen.
Chochote ambacho Mungu alisema na wewe kikatimia kwako kwa jina la Yesu.
Amen.
Chochote ambacho Mungu amesema na wewe kikatimia kwako kwa jina la Yesu.
Amen.
Na ndio maana nasema naye heri aliyesadiki. Heri aliyesadiki. Okay, nataka uone kitu kingine kwenye sita, nimalizie kwenye Mwanzo. Nataka nimalizie kwenye Mwanzo nikuonyeshe pale. Kumbuka leo nakuonyesha tu, Ijumaa kesho ni siku ya maombi. Kesho ni siku ya maombi. Kwa hiyo uje ukiwa umejiandaa. Uje ukiwa umejiandaa. Kwa sababu tutagusa kwenye maeneo mengi. Tutagusa kwenye maeneo mengi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwanzo sura ya 8. Mwanzo sura ya 8. Mwanzo sura ya 8 namalizia pale. Sura ya 8 13. Itaanzia 12 na nataka kuangalia 13. Anasema akamgoja na siku 7 tena, akamtoa yule njiwa, naye asimrudie tena kamwe. Mstari wa 13 anasema ikawa mwaka wa 601 mwezi wa kwanza, siku ya kwanza ya mwezi, maji yalikauka juu ya nchi. Nuhu akaondoa kifuniko cha safina, naye akaona, na tazama, uso wa nchi umekauka. Bwana Yesu asifiwe. Ikawa mwaka wa 601 mwezi wa kwanza, siku ya kwanza ya mwezi, maji yalikauka juu ya nchi. Nuhu akaondoa kifuniko cha safina, naye akaona, na tazama, uso wa nchi umekauka. Bwana akaondoe kifuniko kwako kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana akaondoe kifuniko kwako kwa jina la Yesu.
Amen.
Uliokuwa huyaoni ukayaone katika jina la Yesu.
Amen.
Uliokuwa huyaoni ukayaone kwa jina la Yesu.
Amen.
Uliokuwa huyaelewi ukayaelewe kwa jina la Yesu.
Amen.
Uliokuwa huyafahamu ukayafahamu kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Amen.
Angalia, Nuhu alikaa kwenye safina. Unaweza ukawa umekaa kwenye shida kwa muda mrefu. Inawezekana umekaa kwenye huzuni kwa muda mrefu. Maandiko yanasema Nuhu kaondoa kifuniko. Kifuniko kilichokuwa juu yako kikaondoke kwa jina la Yesu.
Amen.
Kifuniko kilichokuwa juu yako kikaondoke kwa jina la Yesu.
Amen.
Kifuniko kilichokuwa kwenye macho yako kikaondoke kwa jina la Yesu.
Amen.
Kilichokuwa kwenye moyo wako kiondoke kwa jina la Yesu.
Amen.
Angalia, anasema akaondoke kifuniko, afu akaona nchi imekauka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana alikuwa hajaona, muda huo alituma kunguru, baadaye akatuma njiwa, lakini hao njiwa bado akawa hawana majibu. Maandiko yanasema mwaka wa 600. Kumbuka 6 ni ukomo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana maandiko yanasema nitawaokoa na mateso 6, hata wa saba halitasimama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Iko nguvu ya ukombozi ndani ya 6.
Amen.
Iko nguvu ya ukombozi ndani ya 6. Neema ya ukombozi iwe kwako. Neema ya ukombozi ikawe kwako. Neema ya ukombozi ikawe kwako. Neema ya ukombozi ikawe juu ya biashara yako. Neema ya ukombozi ikawe kwa watoto wako. Kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Amen.
Walikaa kwenye mateso kwenye safina, wamefungiwa mahali pamoja. Inawezekana ulikuwa umefungiwa mahali pamoja.
Yes.
Bwana akupatie kutoka kwa jina.
Amen.
Bwana akupatie kutoka kwa jina.
Amen.
Bwana akupatie kuvuka mipaka ya nchi hii kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana akupatie kuvuka mipaka ya mkoa huu kwa jina la Yesu.
Amen.
Neema ya kuvuka mipaka.
Amen.
Neema ya kutoka kwenye shida iwe juu yako.
Amen.
Neema ya kutoka kwenye umasikini iwe kwako.
Amen.
Kutoka kwenye magonjwa iwe juu yako. Kutoka kwenye laana iwe kwako kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Amen.
Ndio anasema Nuhu akatoa kifuniko akaona nchi imekauka. Maana alifungiwa asione kinachoendelea huko nje. Alikaa huko ndani asijue kinachoendelea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inawezekana umefungiwa usijue kinachoendelea kwenye maandiko uliyojifunza.
Amen.
Inawezekana umefungiwa usijue kinachoendelea kwenye neno ulilolisikia.
Yes.
Oh, Bwana akupe neema ya kujua
Amen.
Bwana akupe neema ya kujua kilichoendelea kwenye neno kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Amen. Amen.
Sikiliza. Kusikia neno la Mungu na kujua kilichoko kwenye hilo neno la Mungu ni vitu viwili tofauti.
Yes.
Kwa sababu unaweza ukalisikia neno usijue kilichoko huko ndani, usijue kinachotembea huko ndani.
Yes. Yes.
Tosha kile maha.
Oh, yes, God.
Hicho ndicho ambacho kinalitesa kanisa leo. Kanisa linasikia neno lakini halijui uwezo unaopita kwenye hilo neno.
Yes. Oh, yes, God. Yes, God.
Bwana kupatie kujua.
Amen.
Pokea neema ya kujua. Pokea neema ya kujua.
Amen.
Pokea neema ya kuona.
Amen.
Pokea neema ya kuona.
Amen.
Pokea neema ya kuona.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Kwa sababu uko uwezo kwenye neno unalolisikia.
Yes.
Nilikwambia wachawi hawakushindi kwa sababu wana majini, hawakushindi kwa sababu wana mapepo, hawakushindi kwa sababu wana hirizi, ni kwa sababu wanajua kilichoko kwenye hicho walichoambiwa kule kuzimu.
Yes. Oh, yes. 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 Yes.
Bwana akupe kujua kilichoko ndani ya neno lake. Bwana akupatia kujua neema iliyoko ndani ya neno lake.
Amen.
Bwana akupatia kujua uwezo ulioko ndani ya neno lake.
Amen. Amen.
Akupatia kujua uwezo ulioko ndani ya roho wake.
Amen.
Akupatia kujua uwezo ulioko ndani ya kanisa lake.
Amen.
Akupatia kujua kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Neema hiyo ikawe kwako katika jina la Yesu.
Amen.
Neema hiyo ikawe kwako katika jina la Yesu.
Amen.
Neema hiyo iwe kwako katika jina la Yesu.
Amen.
Neema hiyo iwe kwako katika jina la Yesu. Neema hiyo iwe kwako katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Neema ya Bwana ya mwezi wa sita ikuatamie wewe na uzao wako katika jina la Yesu.
Amen.
Ikakufanikisha wewe na kizazi chako katika jina la Yesu.
Amen.
Ikawe ya kudumu katika jina la Yesu. Ikawe na mafanikio ya kudumu katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Ukawe na baraka zinazodumu katika jina la Yesu. Ukawe na maendeleo yanayodumu katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Ukawe na mafanikio yanayodumu katika jina la Yesu.
Amen.
Yasiwe na ukomo katika jina la Yesu. Huduma yako isiwe na ukomo katika jina la Yesu.
Amen.
Huduma yako isiwe na ukomo katika jina la Yesu.
Amen.
Huduma yako isiwe na mipaka katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Huduma yako isiwe na mipaka katika jina la Yesu.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka kuhitimisha ibada, kazi ni kesho.